Tanzania sasa hivi ukisema ukweli wanakuteka. Ndugu yetu Abdul Nondo, na alikuja Tunduru, mnamfahamu, mwenyekiti wa vijana wa ACT Wazalendo, ametekwa siku moja iliyopita, ametekwa. Anatoka kwenye kampeni Kigoma, amefika Ubungo, amefika pale Mbezi Beach Magufuli, amefika pale Mbezi Magufuli, wauni wamemchukua kwa nguvu, na yeye mwili mdogo, mwili wa reli, kikilikakala, wamedondosha pingu na begi lake, ndio manusura yake. Watu wakajua hizi ni nguo za Bwana Nondo na hii ni notebook ya Bwana Nondo. Polisi upesi upesi wanakana wao hawahusiki. Nchi nani anaweza akaenda kwenye stendi kuu ya mabasi Tanzania na pingu, akapaki pale gari Land Cruiser, akamkamata mtu kama sio jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama? Na wakadhani tutaogopa. Tumesema waziwazi, aliyemkamata Nondo tunamjua, ni jeshi la polisi. Na leo narudia tena, aliyemteka Nondo ni jeshi la polisi. Ukweli lazima usemwe. Na kwa kusema ukweli, na kwa sababu ukweli wetu ulikuwa unaeleza waliomteka Nondo wana gari gani, plate namba zake ni zipi, na wamempeleka kituo gani, wakaona aibu tulipowatajia mpaka kituo walichompeleka. Wakaamua kwenda kumtupa kwenye ufuko wa bahari Coco Beach, wakiwa wamemuumiza sana. Sasa wanadhani kwa haya ambayo wameyafanya kwa Bwana Nondo na ambayo wameyafanya kwa vijana wengine wengi, wanadhani tutaogopa. Sasa mimi nasema hapa nikiwa nimesimama hapa Tunduru, sisi HATUTOOGOPA. Wakimpiga Nondo mmoja wanazaliwa Nondo 100, hawawezi kutumaliza.